Esma kwa sasa hivi inabidi tu amvulie kofia TanashaDonna Oketch kwa sababu mafanikio ambayo amekuwa akiyafanya, kwa sababu kusema za ukweli yamekuwa yakiwatetemesha sana familia ya DiamondPlatnumz na kila mmoja akitaka kuwa karibu sasa hivi na TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch yule ambaye alizaniwa kwa muda mrefu au ambaye mlikuwa mnamjua kwa wakati ule, wa sasa hivi sio yule tena, bali TanashaDonna sasa hivi ni mtu mmoja ambaye kusema za ukweli ni maarufu sana, mtu ambaye ana vitu vingi sana ambavyo kusema za ukweli kila mmoja hakuamini kama kweli TanashaDonna Oketch angeweza kuiva chapu haraka sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch watu wengi waliamini kabisa kwamba angeweza kuja katika industry, lakini pia angeweza kupotea kwa muda mrefu, lakini kitu ambacho kiliweza kutokea kusema za ukweli sio hicho. TanashaDonna Oketch ameonekana kuwa strong enough na akiwadhihirishia sana watu wengi. So Esma amesema kabisa kwamba kusema za ukweli Tanasha na akijiita Doni anakuwa hajakosea kabisa, kwa sababu yeye kama yeye pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana. So Esma kama Esma alikuwa kama vile na kiugomvi na TanashaDonna Oketch, lakini this time tunaona kama vile akiwa katika upande wa TanashaDonna Oketch, na TanashaDonna Oketch anaonekana kabisa kuwa na pesa nyingi sana ambazo mpaka sasa hivi ameamua kujibadilisha jina na kujiita Doni. Bwana, kitu hicho hapo kusema za ukweli kimekuwa kikiwanyosha sana wapinzani, na wapinzani wamekuwa hawasemi chochote zaidi tu ya kusapoti. Tumeona kama vile ESMA PLATNUMZ ameweza kumsapoti vile vile na kuweza kumu-appreciate TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu TanashaDonna Oketch she is the one of the good girl, lakini pia she is the one of the best female artist in East Africa, kwa sababu tunajuaga vile vitu ambavyo anafanyaga TanashaDonna Oketch, sio vitu ambavyo kusema za ukweli wewe unaweza eti ukavichukulia poa na ukavichukulia warinazi, bali TanashaDonna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vyema sana, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch kuna wakati atafika pale ambapo watu wengi hawajaamini kama atafika, lakini ataweza kufika tu. So TanashaDonna Oketch inabidi apewe heshima kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kila siku, na amekuwa kusema za ukweli akimotivate sana watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakimwamini sana TanashaDonna Oketch this time mpaka Esma kumwamini TanashaDonna Oketch, ujue maana yake ni ile hatua ambayo anaiona yeye akifanya TanashaDonna Oketch, na ndio maana amekuwa aki-appreciate sana. Sasa Esma hawezi akasema chochote kile kwa sababu Esma ni mmoja kati ya watu ambao ni mawifi wa TanashaDonna Oketch. Kwa hiyo asingeweza vile vile kupinga sana na vile vile asingeweza kuhate sana kwa sababu Esma ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So TanashaDonna Oketch amekuwa akipendwa na watu tofauti tofauti kutokana na uwezo, lakini kutokana na kazi anazozifanya, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimotivate sana watu wengi na watu wengi wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya ni uwezo wake, lakini pia ni kwa sababu ya kile kitu kinachoitwa kwamba uchungu na sehemu ambayo alitoka, kwa sababu TanashaDonna Oketch tuliona alitoka katika maisha ya hao hao Esma, lakini sasa hivi wanamuona TanashaDonna Oketch ni kama keki kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Ndio maana kitu hicho hapo cha TanashaDonna Oketch kujiita Doni kitabaki kuwa pale pale. Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wako WCB na always tumeona kabisa Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikompete sana TanashaDonna Oketch, lakini pia vile vile Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wanaaminika kwamba wanajua kuimba, lakini pia kama vile wakionekana wakiwa na mahadhi fulani hivi ya taarab, lakini tu Zuchu ana uwezo wa kubadilika, kwa sababu kama utaangalia nyimbo ya Cheche ama utasikiliza nyimbo ya Cheche utaona ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini pia Zuchu ni mtu ambaye ana appreciate kile Ama yale mafanikio ambayo amekuwa akiyapata TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch this time amekuwa akijiita Doni, na hii yote inaonekana kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na mapesa mingi sana, ambao kusema za ukweli kila mmoja anajiuliza kwamba TanashaDonna Oketch uwezo huu wa kuweza kujiita Doni anajiamini na nini? Lakini tu lazima uelewe kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akifanya kazi na kazi ndizo ambazo zinaingiza mkwanja mwingi sana. So TanashaDonna Oketch ana kila sababu ya kusapotiwa na kupendwa mpaka na Zuchu. Haujawahi kufikia mwisho hata siku moja urafiki wa TanashaDonna Oketch na Nandy, na ndio maana Nandy always siku zote amekuwa akimpigania sana Tanasha, lakini vile vile amekuwa akiwa karibu na Tanasha, lakini pia akimpongeza kwa kile kitu ambacho anakitaka, lakini pia akimsifia kwa kile kitu ambacho yeye anakifanya. So TanashaDonna Oketch ameonekana this time kujiita Don, na kitu hiko hapo akinaga wasiwasi wala kila mmoja amekuwa akikisapoti sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch she is the one of the most beautiful girl ambaye pia hajawahi kutokea, lakini pia ni mtu ambaye anajituma sana katika kazi zake. Sio Nandy, ndio maana tunamuona kabisa kama vile anaona kabisa kujiita Doni Tanasha, anaona kabisa ni sawa na ni haki yake kabisa, kwa sababu ana kila sababu ya yeye kujiita hivyo, kwa sababu Doni ni mtu ambaye ana pesa na TanashaDonna Oketch kwa sasa hivi inaonekana kabisa na inadhihirisha kabisa kwamba pesa anazo nyingi tu na anazo pesa za kutosha sana TanashaDonna Oketch. Unajua watu wengi wangeamini kabisa Zari the Boss Lady angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangempinga TanashaDonna Oketch kutokana na yeye kujiita Doni, lakini Zari the Boss Lady amefurahi kwa sababu mastaa wa kike wakiwa wenye pesa ni nyingi inakuwa na heshima na pia wanaume wanakuwa na waheshimu, lakini pia dharau zinapungua. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mtu ambaye amependa sana mafanikio ya TanashaDonna Oketch na kuonekana kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanastahiki kabisa zile sifa, lakini pia wanastahiki kabisa support zote ambazo watu wengine pia wamekuwa wakizipata kutoka kwa dada, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana, wamekuwa wakikubalika sana, wamekuwa wakiappreciatiwa sana kwa kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So kitu hiko hapo kimekuwa chachu sana kwa TanashaDonna Oketch, mpaka Zari tunamuona kabisa sasa hivi akimsupport na akimpenda TanashaDonna Oketch. Ujue sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana iko hapo. Kusema za ukweli, Diamond lazima akubaliane tu na jina la TanashaDonna Oketch kuitwa Doni, kwa sababu kila kitu bana kinakuwa kinakuja na mafanikio yake. So TanashaDonna Oketch mafanikio tayari kashayapata. Kwa hiyo DiamondPlatnumz ni lazima akubali tu, hakuna namna yoyote ile. Kwa sababu bwana alichopewa mtu na Mwenyezi Mungu tayari kashapewa hicho. Hata kama wewe ungeamua kukataa kinamna gani, lakini lazima tu ungekuja kukubali kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanastahili kabisa kuitwa Don, kwa sababu ni mtu ambaye ana mkwanja mrefu sana, mtu ambaye anabamba sana, mtu ambaye ana kila kitu na ana kila sababu ya kuitwa Don. So DiamondPlatnumz, tulia hapo hapo, na hakikisha tu kwamba unamsupport mke wako ambaye alikuwa mke wako TanashaDonna Oketch, kwa sababu nyie hapo mna watoto. Kwa hiyo mambo ya wivu wivu sijui nini, bwana weka kule, mambo mengine yaendelee. Lakini kwa Alikiba kwa kwetu sisi hatunaga tatizo, kwa sababu Alikiba always ni team Tanasha kabisa, na Alikiba always huwa anampenda sana Tanasha kwa sababu kwanza wametoka mbali. Kukumbuka toka TanashaDonna Oketch anakuwa video vixen kwa video ya Alikiba ile na gharamia. Kwa hiyo lazima tunaona ni jinsi gani ambavyo TanashaDonna Oketch na Alikiba ni watu ambao ni masahimu, ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wametoka mbali, ni watu ambao wanapendana, ni watu ambao wanajaliana, na kila mmoja amekuwa aki appreciate, lakini pia kila mmoja amekuwa akimpenda mwenzake kwa kile chochote ambacho yeye amekuwa akikifanya. So kitu hiko hapo bwana ni kikubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, lakini pia ni kikubwa sana kwa Alikiba, kwa sababu fans wa Alikiba amekuwa sana akimpenda Alikiba kutokana na yeye Alikiba kuweza kumpenda sana TanashaDonna Oketch kuliko maelezo. So TanashaDonna Oketch kujiita Doni Alikiba ni amelezea 100% kabisa, na anaona kabisa dada huyo hapo ana deserve kuwa Doni kusema za ukweli.